Wako wanaleta ndoo tano, ndoo nne.
Watu walikuwa na njaa, ndio maana watu ni wengi.
Ndio bado nimefika hapa, sijaona matumaini.
Lakini watu ni wengi, upatikanaji wewe unahisi kama mfanyabiashara vipi? Unaona leo biashara itaenda?
Naomba tu nani maiki yako iweke vizuri. Usije ukaibonyeza taarifa zangu zikaacha.
Iko vizuri, iko ni kabisa.
Jana kaongea kwamba kuna uvuvi haramu ambao hautakiwi utumike, ambao ni uvuvi haramu. Sasa tukienda kwenye kiuhalisia cha uvuvi haramu hapa kwetu Ziwa Tanganyika, tuseme ni mwingi.
Ripoti ya Ayo TV na millardayo.com kutokea mkoani Kigoma ni baada ya ufunguzi wa shughuli za uvuvi hapa mkoani Kigoma katika ziwa Tanganyika ambapo ilisitishwa kunusuru mazalia ya samaki Mei 15 mwaka huu. Na jana waziri wa uvuvi Abdallah Ulega ameweza kufungua rasmi zoezi la uvuvi ambalo linaendelea katika ziwa Tanganyika. Na nyuma yangu leo hii ni mamia ya wakazi wa Kigoma, mamia ya wafanyabiashara ambao wameweza kujitokeza katika mwalo wa Katonga kuja kushuhudia, kuona namna pengine wanaweza kupata samaki ama dagaa. Nataka nikupitishe kidogo uweze kutazama namna wakazi wa Kigoma walivyokuwa na hamu kupata samaki na dagaa. Lakini Mheshimiwa Waziri Abdallah Ulega pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salim Kali wameweza kufika hapa kushuhudia, pengine kuona namna wavuvi wamepata samaki au la. Na Ayo TV imeshuhudia wakina mama wakigombania samaki. Nataka nipite kuzungumza na wafanyabiashara na wamama, pengine wamepata nafasi ya kupata walichokuwa wanakitaka. Wavuvi je, wamepata nafasi pia ya kupata samaki huko ziwani? Tembea na mimi kwenye Ayo TV. Hii siku wameita Mgebuka Day ama dagaa wa Kigoma aina ya mteke. Tembea na mimi uweze kutazama video hii ya dakika chache baada ya miezi mitatu kusitishwa kwa ziwa Tanganyika. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa mkoani Kigoma. Kila mtu akitamani apate samaki, akitamani aweze kupata dagaa. Ayo TV na millardayo.com itaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na kinachoendelea Kigoma. Watu wanatamani kula mgebuka. Bana, sasa hivi tuko na mfanyabiashara hapa, pengine kuna matumaini yoyote ya kupata ambacho ulitamani kukipata ikiwa ni mgebuka ama dagaa?
Matumaini yapo, tunamshukuru Mungu.
Lakini watu ni wengi, watu wanasema vipi sasa upatikanaji wa mboga vile?
Upatikanaji leo umekuwa mgumu sababu kila mtu alikuwa na hamu na samaki. Kwa hiyo upatikanaji leo ni wa shida.
Lakini unaona dalili vipi, wavuvi wamepata sana samaki, dagaa ama nini hasa ambacho kimepatikana ziwani?
Leo dagaa ndo wengi leo.
Okay, sawa. Nini ambacho pengine una maoni gani kwa serikali hii miezi mitatu ambayo walikuwa wamesitisha na matunda ambayo yamepatikana?
Tunashukuru tu sababu tuna imani kwamba tutapata samaki wengi wazuri, wakubwa.
Majina yako?
Mimi naitwa Sara. Sara Komba.
Vipi kuhusiana na mboga, kuna matumaini yoyote ambayo?
Hapana, mimi usiwe kunyuzi. Ndio bado nimefika hapa, sijaona matumaini.
Lakini watu ni wengi, upatikanaji wewe unahisi kama mfanyabiashara vipi? Unaona leo biashara itaenda?
Itaenda.
Hapo umepata hizi ni za shilingi ngapi?
Hizi hapa nimepata ni za 4,000.
Za 4,000.
Ndio.
Okay. Na hapo utaenda labda kuweka mafungu ya shilingi ngapi ngapi?
Hapo naweka fungo bukubuku ni za 5,000 tu hizi hapa.
Hizi ni 5,000.
Ndio.
Okay, sawa. Pengine sasa utaendelea kuvumilia, utapata samaki.
Nitavumilia tu.
Kwa muonekano huu pengine wavuvi wamevua sana samaki ama dagaa?
Ni dagaa.
Dagaa.
Ndio.
Sawa, sawa. Hapa dada, hichi serikali ambacho wamekifanya nyie kwa wafanyabiashara, unaona walikuwa wamesitisha miezi mitatu. Nyie kwa wafanyabiashara pengine itawapa matumaini ya kupata mboga nyingi sana.
Inatupa matumaini na itatupa matumaini, maana serikali imeamua na yenyewe ndio inafanya. Kwanza tunaishukuru, imetusaidia, maana saizi tunaona mboga, tulikuwa hatuoni mboga, saizi tunaona mboga. Ila leo, kwa siku ya kwanza leo mapato yapo, tumeona mboga zipo. Tunashukuru tu serikali. Ilichokifanya ni kizuri, haijakosea.
Kwa sasa hivi shughuli sasa imerudi, kuna mama wengine walikuwa wamekaa majumbani, mnajionaje na hali kurudi kazini?
Tunasikia furaha, yani tumependa kwa kweli, tunasikia furaha kama unavyotuona tuko wengi, tumependa, tunasikia furaha. Tunashukuru na tunaomba wasitufungie maana mboga ipo saizi.
Tutaendelea kuzungumza na hapa wakina mama wanaendelea na shughuli zao kwa ajili ya Mama, habari?
Habari za asubuhi ni nzuri, habari za kazi.
Safi safi. Hapo mmefika saa ngapi kwa ajili ya kuja kuangalia dagaa na samaki?
Mimi hapa nimefika saa 1:30 ndo nimefika hapa Mwaloni.
Matumaini yakoje sasa?
Matumaini kwa kweli, kama unavyoona hali sio mbaya wala wewe dada hapo utadondoka. Hali sio mbaya wala sio nzuri sana. Sababu huu muda wamefungua ziwa ni mbalamwezi. Na mbalamwezi kwetu huwa ndio wanaita ndenga, ndio huwa muda vipe vinapumzika, ikifikia giza vipe vinaanza. Kwa tarehe hizi bado ni za changamoto kwenye masuala ya kivuvi kwa sababu mwezi unawaka.
Lakini hamna vurugu kwenye kupata samaki dagaa, yani nyewe wafanya biashara?
Ndiyo vurugu ipo kwa sababu kwanza ni kitu kimekaa muda mrefu, miezi mitatu hawapati mboga. Sasa kila mtu ana mishemishe, ana hamu ya kukula dagaa za ziwani, ziwa Tanganyika. Watu walishachoshwa na mboga walizokuwa wanazitumia kwa muda mrefu. Kwa kila mtu ana hamu. Ndiyo, kwa ndio maana unaona watu wengi, kila mtu anataka apate mboga, lakini mboga hazijapatikana kwa wingi.
Bibi, una la kuongezea?
Mimi la kuongezea ni hili. Ndugu Mheshimiwa Waziri amekuja jana kutufungulia ziwa. Lakini kuna jambo lilitamkwa kwamba filimaya,
Ama filimaya ama ile uvuvi haramu wanaita?
naomba tu nani maiki yako iweke vizuri. Usije kaibonyeza taarifa zangu zikaacha.
Ah, iko vizuri, iko ni kabisa.
Jana akaongea kwamba kuna uvuvi haramu ambao hautakiwi utumike, ambao ni uvuvi haramu. Sasa tukienda kwenye kiuhalisia cha uvuvi haramu hapa kwetu ziwa Tanganyika, tuseme ni mwingi. Kweli uvuvi haramu kama makila hayo ya filimaya analeta mboga zinawahi kuchoka, zinakuwa hazina faida zaidi kwa watu. Lakini pia hata hii nani maboti haya ya ringineti nayo mbona pia anapovua wanavulia karibu sana kwenye mazalia ya samaki, ambapo samaki au dagaa wanakuja kuzalia chini kwenye chini chini kwenye mawe. Sasa wale yale ile mitumbu inapovua wanavulia chini sana, wanazoa mayai, watoto, mama mwenye mimba wote wanapitia, ambapo sasa kesho na kesho kutwa huko juu baadaye hakitopatikana cha kupatikana kwa sababu wanazoa mazalia ya dagaa au ya samaki. Pia hiki hili nalo serikali waliangalie.
Kwa hiyo unashauri pengine wao wanavulia mbali.
Ndiyo mimi nashauri wao wanavulia mbali ili wasiharibu mazalia ya dagaa. Leo na kesho dagaa zitakosa pa kuzalia, zitakosa, yani zitakosa nini? Tutakosa hakiba ya baadaye kwa sababu wanaharibu mayai.
Vipi mama, unazungumziaje upatikanaji wa mboga? Umefika hapa muda gani sasa?
Nimefika hii asubuhi.
Vipi, matumaini unayo ya kuondoka na chochote?
Sijawa na matumaini kwa sababu sijapata riziki.
Wewe unahisi sababu ni nini? Wingi wa watu ama watu walikuwa na kiu sana ya kula mgebuka na dagaa?
Watu walikuwa na njaa ndio maana watu ni wengi.
Okay, sawa. Sasa matumaini yako ni yapi baada ya pengine umekosa, nini ambacho unafanya sasa?
Narudi nyumbani sasa nitafanyaje na nimekosa mboga?
Hii unaona ni kwa sababu watu walikuwa na kiu sana ya kupata hivi vitu ndio umeweka msongamano wa watu?
Walikuwa na njaa. Ina maana kwanza imekuwa kama maajabu kuona riziki imepatikana, imekuwa kama maajabu. Watu wengine wamekonda kwa ajili ya njaa. Wengine watoto wameacha kwenda shule kwa ajili ya njaa. Ndani ya hii miezi mitatu ni mateso makubwa sana wananchi wamewapata, mbaya zaidi wakazi wa Kigoma. Wameteseka kiasi kikubwa sana. Ndio.
Lakini pengine hii miezi mitatu wamefunga, wamefungua, unaonaje uvuvi kwa hii hali ya sasa hivi? Tumeona uvuvi utakuwa ni mkubwa sana ama hali ni ile ile kama zamani?
Siwezi kujua kama utakuwa mkubwa sana kwa sababu kuna wakati mboga zinakuwa nyingi na kuna wakati zinakuwa chache. Yote ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye anayetoa riziki, sio binadamu. Kumbe sasa anayetoa riziki ni Mungu, hatuwezi kujua kwamba zitakuwa nyingi au zitakuwa chache. Kinginecho kinachosababisha mboga kuwa chache ni serikali yenyewe. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sababu ya kusababisha mboga ziwe chache, na nasema kwamba serikali ndio inasababisha mboga ziwe chache, ni kwa sababu serikali ndio inatoa uvuvi wa kwenda kuharibu mboga ziwani, tofauti na miaka ya nyuma.
Mbaya zaidi, kuna uvuvi, serikali inatoa nyavu. Miaka ya nyuma, miaka mitano imepita, walisema kwamba nyavu zinazoenda kuvua ni mbaya. Wakaja wakafilisi wananchi, wakafilisi watu, zikachomwa nyavu kwamba nyavu mbaya zinavua watoto wa dagaa. Lakini mpaka dakika ya leo nyavu zilizoletwa zinavua ni zile zile, kwa sababu ndani ya ziwa anayetoa ni Mungu, anayewapa wananchi ni Mungu. Binadamu huna uwezo ya kujua kwamba kilichoko ndani ya maji ni kitu gani.
Kwa jina langu naitwa Sofia Salmon.
Bana, umefika hapa saa ngapi kwa ajili ya kutafuta biashara au kutafuta mboga kwa ajili ya kula?
Nimefika hapa saa 2.
Matumaini yakoje sasa? Naona watu ni wengi sana. Na wewe utagombania?
Kwa kweli matumaini yanaonyesha ni mazuri. Wako wanaleta ndoo 5, ndoo 4. Tunavyoona kwa matumaini mbeleni, Mungu anaweza kaita riziki. Sio mbaya. Inaleta matumaini.
Kati ya dagaa na samaki, kipi ambacho wamevua sana?
Wamevua dagaa.
Dagaa. Kwa hiyo samaki sio msimu wake.
Dagaa, samaki sio msimu wake, huu ni msimu wa dagaa.
Dagaa. Sawa. Ulikuwa na muda gani hujatumia hii kitu dagaa mgebuka?
Na miezi mitatu.
Mitatu. Kwa hiyo ilikuwa ni chakula gani ambacho pendwa katika mboga ulikuwa unatumia?
Nilikuwa natumia dagaa wa Mwanza, mchicha, tembele, nyanya chungu.
Habari.
Habari nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Juma.
Bana, tuambie, jana mmeenda kuvua, leo mmerejea. Hali huko ikoje na pengine kuna matumaini yoyote baada ya miezi hii mitatu kufungwa?
Matumaini yanaonekana, yanaanza kuonekana, matumaini ni mazuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hali itakuwa sio mbaya zaidi. Na
Vipi upatikanaji wa leo ni hasa umejikita kwenye samaki ndio wamepatikana wengi ama dagaa?
Dagaa wameanza kupatikana, dagaa wameanza kupatikana. Kwa hiyo watu watakapoendelea kuingia kwenye maji, mabadiliko yatakuwa ni mazuri tu.
Sasa samaki kwa nini wamekuwa wachache ama kukosekana kabisa?
Hapana, kwa sababu wengi ni kwamba tulikuwa tumejikita kwanza kwenye mfumo wa dagaa. Kulingana na hali ya hewa bado ni mwezi umeandama. Kwa hiyo kwenye giza ndio tunatarajia kuingia kwenye samaki rasmi.
Nini sasa unawapa matumaini? Wafanyabiashara wamekuwa wengi hapa, lakini wanalalamika mboga hakuna, mboga zimekuwa chache licha ya matumaini mazuri. Unawaambia nini hasa?
Ni sawa kwa sababu kuna mabadiliko, kwa sababu hata maandalizi ya wengine bado hawajaingia kwenye maji wavuvi. Kwa hiyo bado taratibu zinaendelea, maandalizi yanaendelea kufanyika.
Kwa hiyo kwa siku zijazo watu watakula na kusaza. Nyie kama wavuvi mnawaambiaje sasa wakazi au wapenzi wa samaki kutoka Ziwa Tanganyika?
Basi wawe tu na amani kwamba matumaini yatakuwa ni mazuri na mafanikio yataonekana yatakuwa mazuri.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika mwalo wa Katonga baada ya ufunguzi ambao ulikuwa umesitishwa na serikali wa Ziwa Tanganyika kwa miezi mitatu wa kunusuru mazalia ya samaki. Na wakina mama wafanyabiashara wengi wako hapa, lakini kubwa wakisema hawajapata, wengine wanasema hawajapata ambacho walichotarajia kutokana na watu pengine ni wengi. Tutaendelea kupa update siku zijazo, kuendelea siku zijazo, pengine hii hamu au kila mtu kutamani kupata samaki ama dagaa, pengine watu watakuwa wamepungua na watu watakuwa wamepata ambacho wanakitaka, wengi wakiwa wafanyabiashara, wakina mama, unaona wanavyogombania wakitaka kupata samaki na mambo mengine mengi kuhusiana na haya ambayo yamejiri hapa mkoani Kigoma, hususan katika ufunguzi wa Ziwa Tanganyika baada ya miezi mitatu. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Endelea kupata taarifa zaidi kutokea hapa Kigoma kuhusiana na mgebuka pamoja na dagaa aina ya mteke.